Naam, karibu tena darasani leo ambapo tutakuwa tunaendelea na mfululizo mpya ambapo tunaangazia uchambuzi wa maandiko au namna tunavyoweza kusoma na kuelewa maandiko kwa urahisi ama kwa usahihi kabisa. Kwa ninaomba na kupokea kwamba macho ya moyo wako yanaendelea kuangaziwa, unatiwa nuru leo tena tunapoangazia maandiko, ufahamu wako unakuja katika usahihi wa neno la Mungu, na kwamba hakuna nafasi ya makosa katika kusikiza kwako ama kupokea kwako, lakini pia hakuna nafasi ya makosa katika kufundisha. Kwa hiyo tunajengwa pamoja na Kristo anatukuzwa. Amen. Sasa tunapozungumzia uchambuzi wa maandiko, kimsingi tunaongelea uchambuzi wa Biblia. Biblia ama kitabu hiki ambacho kinaitwa maandiko matakatifu au tunasema Biblia takatifu. Na ambapo unaweza kuwa na maswali mengi yamekuwa yanakuja katika ufahamu wako. Kwa nini upate kuwa na uelewa sahihi wa Biblia? Na msisitizo huu yamkini umekuwepo tangu ulipokuwa kijana mdogo. Wazazi wanasema uwe na ufahamu mzuri wa Biblia, mchungaji au walezi au Sunday school teacher anasema upate kuwa na ufahamu, uifahamu vizuri Biblia, uelewe vizuri Biblia. Lakini pia inawezekana unaona kwamba kitabu kama Biblia kinabeba maelekezo mengi sana, kinabeba miongozo na masahihisho mengi sana. Unajiuliza hapo kwa kiasi gani unahitaji kuweza kutii, au ni undani gani katika vitabu hivi vinavyoitwa Biblia Takatifu na habari zilizoko ndani yake, namna gani ambavyo unaweza ukatumia leo, how we can apply today, yani vile tunaweza kusoma vitabu hivi na stori zake nyingi na namna gani tunaweza kutumia siku ya leo. Wakati tunafikiri mambo haya, ni vizuri kufahamu kwamba Biblia iliandikwa ili kutusaidia sisi kuweza kumfahamu Mungu ama kumjua Mungu, to understand the person of God, kwamba Mungu ni nani na sisi pia kama waamini ni nani. Kitabu kinatafuta kujibu maswali. Biblia inatafuta kujibu maswali kuhusu Mungu, kuhusu mtu na kile ambacho Mungu anataka kutoka kwa mtu. Kwa kweli hii inatusaidia kuweza kuelewa habari mbalimbali au hadithi ambazo ziko katika Biblia, kuweza kujibu maswali ambayo yanaweza kuja leo katika fahamu zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapojifunza kuweza kuona kwamba msingi wa kutoka kujifunza nini. Mungu anataka tuweze kumfahamu, anataka tumfahamu yeye, tumjue na kumuelewa kwa sababu anatupenda. Mungu anataka kujulikana. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu hataki kujulikana, lakini Mungu anataka kujulikana. Anataka tumjue na kumuelewa kwa sababu anatupenda. Na wakati ambapo tunamjua na kumuelewa, ndipo ambapo tunaweza kumpenda. Kimsingi hatuwezi kumpenda Mungu ikiwa hatukuwa tumemjua wala kumuelewa. Wakristo wengi leo wanaweza kusema kwamba nampenda Mungu, lakini inakuwa kama mazoea tu. Most of the time si kwamba watu wanampenda Mungu, wanamuogopa, wana hofu, labda nikisema simpendi Mungu ama simwabudu Mungu basi kuna hatari nitapigwa namna gani. Ni uoga. Kwa nasema tu kama mazoea, nampenda Mungu. Lakini upendo wa kweli utazaliwa kutoka katika ufahamu, vile umemjua, tabia yake, alivyo, anachotenda, nini anataka kwako. Kwa pendo linazaliwa hivyo. Kwa katika kumjua Mungu ndipo kunaweza kuja upendo wa kweli. Umeona? Kwa hiyo tunalenga kujifunza ili kuja katika ufahamu wa Mungu ni nani kwa wepesi kutoka katika ufafanuzi mzuri wa maandiko, lakini si tu Mungu ni nani na kujua sisi ni nani na Mungu anataka nini kwetu. Kwa kitu muhimu sana kufahamu ni kwamba kila mwamini anapaswa kuwa na ufahamu sahihi wa Biblia. Na kwa kusema hivyo namaanisha ufahamu si tu ufahamu wa Biblia, ufahamu sahihi, correct and the proper understanding of the content, yale maudhui ama ujumbe wa Biblia ambao kimsingi utaathiri namna ambavyo anaabudu ama anavyo practice imani yake. Uelewa usio sawa wa maandiko, uelewa usio sahihi wa Biblia unazaa matumizi au matumikio mabaya katika mtembeo wa mwamini. Na pia uelewa usio sahihi wa Biblia unazaa pia ibada isiyo sahihi. Kwa hiyo kimsingi uelewa wa ujumbe wa Biblia utaweza kuathiri namna ambavyo mtu anamtazama Mungu, vile mtu anavyomtazama Mungu. Kuelewa Biblia kimsingi sasa tunaweza kaangalia tukasema kwamba ni vizuri kabisa ku note kwamba unahitaji kuwa na Biblia yote nzima kuweza kuielewa Biblia. Unahitaji kuweza kuwa na Biblia yote nzima ikiwa kamili, yani Mwanzo mpaka Malaki, Genesis to Malachi. Usiwe na kipande cha Biblia, unapaswa kuwa na Biblia yote nzima.
Kuwa na Biblia iliyo nusu ama kusoma Biblia pasipo mtindo ambao uko organized, katika mtindo ambao mfumo ambao una mpangilio, kutaathiri uelewa wako. Kutaathiri uelewa wako. Ndivyo ilivyo hata katika kusoma katika field zingine, tunaposoma vitabu vya mashuleni na nini, vya vyuoni, lazima uanzie mwanzo. Huwezi kuanzia katikati ya course, huwezi kuanzia mwisho mwaka wa 5, no, unaanzia mwanzo. Kwa maana yake kusoma ili kuelewa maandiko, kusoma ili kuelewa Biblia kutahitaji wewe uweze kuwa na Biblia yote kamili, lakini pia usome katika mpangilio. Kuna mpangilio wa kusoma. Kwa kimsingi kuna maswali ya msingi ya kujiuliza wakati tunajifunza, maana tunaweka kwanza utangulizi hapa. Kuna maswali ya msingi ya kujiuliza kwamba Biblia iliandikwaje? How was the Bible written? Very key na very important. Namna gani Biblia iliandikwa? Biblia kimsingi ni mkusanyiko wa vitabu. Inakusanya vitabu 66 ikiwa imeandikwa na waandishi wasiopungua 40. Wanasema waandishi karibia 40. Na wakiwa wameandika kwa span ya miaka zaidi ya miaka, maelfu ya miaka. So maana yake ni kwamba ni maelfu ya miaka katika vipindi tofauti tofauti au katika wakati tofauti tofauti wa historia na matukio. Hiyo ndio nature ya Biblia. Mkusanyiko wa vitabu 66, karibia waandishi 40 wakiwa wameandika katika majira au wakati tofauti tofauti katika historia na matukio. Kwa maana yake hii fact inabidi kuwekwa umakini sana, na kama ambavyo tutaendelea kuiangalia ama kuzidi kuiangalia kwa karibu wakati tunaendelea kujifunza. Kitabu ambacho kimeandikwa maelfu ya miaka iliyopita, ina maana ya kwamba watu katika wakati huo, wakati kitabu hiki kinaandikwa, walikuwa na utamaduni tofauti. They had different cultures. Walikuwa na exposure tofauti, walikuwa na ufahamu tofauti, uelewa tofauti. Maandiko yaliandikwa kwa watu tofauti, ni miaka maelfu yaliyopita. Kwa utamaduni wao na utamaduni wetu ni tofauti. Kwa kuelewa kitabu kama hiki leo ambacho misamiati yake, lugha yake ni ya watu wa karne nyingi, maelfu ya miaka iliyopita, maana yake itatutaka tuweze kuwa na ufahamu angalau kidogo wa maneno yalivyotumika katika wakati huo. Naomba nikumbushe fact hii. Tumesema Biblia imeandikwa, ni mkusanyiko wa vitabu 66 ikiwa imeandikwa na waandishi karibia 40 na katika vipindi tofauti tofauti katika historia na matukio zaidi ya miaka maelfu. So kimsingi kwa huo utofauti mkubwa, manake watu walioandikiwa wakati huo ni watu wa utamaduni tofauti, ni watu wa uelewa tofauti, ni watu ambao wana exposure tofauti. Kwa kuelewa kitabu hiki leo itatutaka sisi tuweze kuwa na ufahamu angalau kidogo wa jinsi ambavyo maneno yalitumika katika kipindi chao. So hii fact ya namna ambavyo Biblia ilivyo inatupa kuona namna gani ambapo kweli ama taarifa zimekuwa presented katika Biblia, zimewasilishwa vile zimewasilishwa katika Biblia. Maana ni kwamba wakati wote lazima tuweze kuweka umakini katika taarifa na kutokuwa na haraka. Ni kitabu cha kale, napaswa kuwa na umakini na taarifa. Umeona? Uelewa wetu wa maandiko unajua kimsingi utahusiana moja kwa moja na vile tunavyo practice imani yetu. Kwa maana yake tunahitaji kuwa na bidii, diligence inabidi. Usipoweka umakini, usipoweka bidii katika kuelewa maandiko, itakuwa ni changamoto. Tunaweza kupata shida kwa jinsi ambavyo tunaishi ama vile tunamtazama Mungu. So katika kuwa na bidii ya kusoma, utahitaji kuweka umakini kwa sarufi. Katika kuweka bidii kwenye kusoma kitabu hiki ambacho ni cha miaka mingi, cha watu tofauti na utamaduni mwingine, utahitaji kuweka umakini kwenye sarufi. Sarufi maana za maneno. Utahitaji pia kuweka umakini kwenye namna ambavyo nyakati zimetumika, tenses, kwa grammar tenses. Tenses ambazo zimetumika, nyakati, ili kuweza kufikia hitimisho sahihi ambalo mwandishi alikusudia. Maana usipozingatia grammar na tenses, usipozingatia sarufi na nyakati zilivyotumika katika maandiko, utakuja kuwa na hitimisho tofauti na lile ambalo mwandishi mwenyewe alikuwa amekusudia wakati anaandika. Ni muhimu sana. Hii ni kwa sababu vile unavyo apply ama unavyotumia sarufi na tenses, unavyosoma vitabu vingine vya Kiswahili, vya Kiingereza, ndivyo hivyo hivyo utahitaji kanuni hiyo hiyo wakati unasoma Biblia. Kwa sababu Biblia hii ni literature, ni fasihi, ni mambo yameandikwa kwa lugha za wanadamu. Kwa kanuni za fasihi zimetumika. Kwa lazima ufahamu maneno, matumizi ya maneno yametumika hapa, wakati uliopo, wakati uliopita, wakati unaokuja. Vile vile ulivyokuwa unasoma kitabu kingine ndivyo ambavyo unapaswa kusoma kwa kuzingatia sarufi au maana za maneno pamoja na nini? Na tenses. Usirohoeshe kwanza maandiko kabla hujaelewa nini kimeandikwa. Maanake ni kwamba lazima uyasome Kwanza kwa kuzingatia kanuni za lugha iliyotumika. Kwa maana za maneno unapaswa kuzingatia, na nyakati zilizotumika lazima uweze kuzingatia. Kwa ni kazi inahusisha ufahamu wako, inahusisha ufahamu wako. Ni muhimu sana. Kwa mfano, kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 7, unaweza kuangalia hapa kitabu cha Efeso sura ya kwanza, Efeso 1:7, Waefeso 1:7, ambapo anasema Efeso 1:7 anasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Tunao ukombozi wetu. Hii tunao kwenye KJV anakuwa anasema ya kwamba we have redemption. Tunao. Tunao ni wakati gani? Ni wakati uliopo mkamilifu. Hii ni perfect tense. Maana yake ni kitu ambacho nakimiliki sasa na ni endelevu. Tunao. Kwa hiyo kuzingatia wakati kuna kusaidia kuliko usome kama katika yeye tulikuwa nao au tutakuwa nao, na kwa kama kitu cha baadaye. Kwa kuzingatia tense kama namna hiyo inakufanya uweze kuelewa nini alichokuwa anakusudia kusema mwandishi. Waefeso 1:13 pia tunaweza kuona mfano mwingine hapa, anasema 13 pale Waefeso 1:13 anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Mmekwisha kumwamini na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Sealed ni kama wakati uliopita, past tense, lakini ikiwa na uhalisia unaoendelea, present reality, uhalisia wa sasa, kwamba tumekwisha kutiwa muhuri, alafu manake tuko hivyo. Kwa kuzingatia nyakati namna hii inakupa kuelewa nini ambacho mwandishi anakizungumza. Petro wa pili kimsingi sura ya 3 na mstari wa 18. Petro wa pili tuangalie pale pia. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 anasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Ukiangalia hapa hii tense inaonyesha kabisa kwamba ni present continuous tense. Ni wakati uliopo unaoendelea. Kuweni katika neema. Maana yake ni jambo endelevu. Muamini anakuwa katika wokovu, ni kitu anachofanya leo, anaendelea nacho, ni maisha. Ni kitu kinachoendelea. You see? Kwa mifano hii ambayo tumeangalia, maana yake na kuonyesha unapaswa usome Biblia yako kwa bidii, uzingatie. Paulo mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:13. Timotheo wa kwanza 4:13. Paulo anamwambia Timotheo hapa 4:13 anasema ya kwamba hata nitapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Hata nitapokuja ufanye bidii katika nini? Ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Kwa Biblia inahitaji bidii, usome kwa bidii, uzingatie taarifa, uzingatie matumizi ya maneno, maana za maneno, uzingatie nyakati, uweke bidii katika kusoma. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kitu cha kwanza ambacho tunahitaji kuelewa wakati tunasoma kitabu hiki ama Biblia, ambacho kitatusaidia uelewa zaidi ni kwamba Biblia inapaswa kusomwa. You must read the Bible. Watu wengi hawataki kusoma Biblia, wanataka tu kuwa na ufahamu na Biblia. Ufahamu hauji pasipo kusoma, lazima usome. To understand the Bible, we must learn first to read it and reading it diligently. Content zote. Tunapaswa kwanza kufanyaje? Kujifunza kusoma, tujue namna ya kusoma, tusome kwa bidii na tusome content yote. Haupaswi kuwa na sehemu pendwa katika maandiko. Mimi napendelea Wakolosai, mimi napendelea Agano Jipya. Unapaswa usome, usome yote, ndipo utaweza kuelewa. Kwa hiyo inaanza na kusoma. Inaanza na kusoma. Hupaswi kuwa na eneo maalum. Unaweka umakini katika maeneo yote, katika yote, nasoma Biblia yote. Hata yale fulani akamzaa fulani au sio kabila la Rubeni walikuwa 5000 mia ngapi ngapi, unasoma yote. So katika kusoma yote ndipo unaweza ukaja na uelewa ama ufahamu sahihi. You see? So wakati tunaendelea ni muhimu sasa tuweze kuangazia vitu muhimu vya kuzingatia kuhusu Biblia au taarifa muhimu kuhusu Biblia. Kimsingi tunahitaji kuwa na hizo taarifa ili tuweze kupata uelewa mzuri zaidi wa kitabu hiki. Kama ambavyo tumesema kwamba Biblia hii ni mkusanyiko wa vitabu 66. Vitabu 66. Alafu tuna Mwanzo mpaka Malaki ambavyo mara nyingi vinaelezewa kama Agano la Kale. Mwanzo mpaka Malaki vinaelezewa kama Agano la Kale. Tuna vitabu 66 jumla, alafu tuna Mwanzo mpaka Malaki vinavyoelezewa kama Agano la Kale. Unapata vitabu pale, pana vitabu 39. Old Testament. Lakini tuna Mathayo mpaka Ufunuo ambao vinajulikana leo kama Agano Jipya.
Kwa sijasema kwamba ni Agano Jipya na ile ni Agano la Kale. Ninasema kwamba tuna vitabu 66 ambavyo leo vimegawanywa kama Agano la Kale na Agano Jipya. Vitabu 39 Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, na vitabu 27 Agano Jipya, Mathayo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo tutajifunza vizuri zaidi mgawanyo wake katika usahihi tunapoendelea, lakini ni vizuri kufahamu Biblia tunazungumzia Biblia yenye vitabu 66. Lakini ni muhimu tunapoendelea kujifunza kuelewa kwamba hii Biblia iliandikwa katika lugha gani? Lugha gani? Iliandikwa je katika Kiswahili tunachosoma leo katika Biblia hii kama niliyoshika mimi SUV, ama imeandikwa katika Kiingereza? Ni muhimu sana ili kuweza kuelewa. Mtu yeyote, naamini mtu anayesikiliza hii yamkini anasoma Biblia ya Kiswahili, lakini kimsingi ni kuelewa kwamba ili kuweza kuelewa Biblia unahitaji uelewe kwamba Biblia kwa asili iliandikwa kwa lugha gani? Originally iliandikwa kwa lugha gani? Original text za Biblia, maandiko ya asili ya Biblia iliandikwa kwa lugha gani? Sasa maandiko ya asili ya Biblia yaliandikwa kwa lugha kuu mbili. Yaliandikwa kwa lugha kuu mbili. Lugha ya kwanza Kiebrania na lugha ya pili Kigiriki. Kimsingi Kigiriki kile cha zamani kinaitwa Koine Greek, sio kama kile ambacho ukienda leo utakuta wanazungumza. Ni Kigiriki cha zamani. So Kiebrania na Kigiriki. Vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki ndivyo ambavyo kwa asili viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, wakati vitabu vya Mathayo mpaka Ufunuo viliandikwa kwa lugha ya Kigiriki ambacho nimesema Kigiriki cha kale. Na kwa nyongeza zaidi juu ya vitabu ya lugha hizi mbili kuu, tuna lugha ya Kiaramia, Aramaic language. Kidogo sana ili kilitumika katika maeneo machache ya Biblia. Kimsingi hii ni lugha ambayo Yesu alizungumza wakati ule ambapo Yesu alipokuwa duniani, kipindi kile ambapo leo tunaweza kusema vile vitabu vya Injili vina depict wakati, ndio lugha hii ilikuwa inazungumza. Ni lugha ambayo Yesu alizungumza na mitume na watu wa kipindi hicho. Ilikuwa inazungumzwa zaidi kuliko kuandikwa. Kwa lugha iliyoandikwa zaidi Kigiriki, lugha iliyoandikwa zaidi kabla pia ilikuwa Kiebrania. Hii lugha ilikuwa inaongelewa zaidi na kuliko kuzungumzwa. Kwa kimsingi ni lugha pia ambayo inajulikana kama ni lugha ya Kisemitiki pia, kama Kiebrania kilivyo. So kimsingi ilizungumzwa zaidi kipindi Yesu akiwa duniani katika jinsi ya mwili. Na huu ndio wakati ambapo vitabu vya Mathayo, Marko, Luka na Yohana vina ambavyo tunaviita Injili nne kimsingi vilikuwa vinaelezea kipindi hicho. Sasa kuja mpaka tukawa na tafsiri ya Kiswahili ni mchakato mrefu, ama tuseme kwamba mpaka tukawa na tafsiri ya Kiingereza, kwa sababu angalau Kiingereza, tafsiri ya Kiingereza ina karne kadhaa nyuma hapo. Hii vitabu vyetu vya hii Biblia yetu ya Kiswahili ni ya karne ya 19 tu hapa. Sasa mpaka kuja kwenye lugha ya Kiingereza ni kwamba vitabu hivi vya Biblia kwanza, hasa tukizungumzia Agano la Kale, vilitafsiriwa kwenda kwanza kwenye lugha ya Kigiriki. Tumesema vitabu vya Agano la Kale vinavyoitwa Agano la Kale ama vitabu vya Agano la Kale vinavyoitwa Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Kwa kwanza vilitafsiriwa kuja katika lugha ya nini? Ya Kigiriki. Ya Kigiriki, Mwanzo mpaka Malaki. Kigiriki. Na tafsiri ya kwanza ya Kigiriki ya maandiko ya Agano la Kale inaitwa Septuagint. S E P T U A G I N T. Septuagint. Na ambapo sasa ikapelekwa pia hiyo tafsiri mpaka kwenye tafsiri kwenye Kilatini. Kwa kutoka Kigiriki kaenda kwenye Kilatini na ndipo ikaja kufasiriwa kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tuna huo mchakato kutoka maandiko yale ya Kiebrania kwenda Kigiriki, alafu kutoka Kigiriki kwenda Kilatini na ndipo ikaja katika lugha ya Kiingereza. Labda siku nyingine naweza kaongelea mchakato kidogo hata Biblia za mwanzo za Kiingereza ilikuwaje. Tuko pamoja. Kwa maelezo hayo tunapaswa kunoti kwamba ama kuzingatia kwamba kufasiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine kuna vitu vyake vya kipekee pale. Na kuona kwamba kuna kipindi kikubwa wide margin kati ya maandiko ya asili na leo ambapo ni karne nyingi tofauti. Yaani tangu maandiko ya asili mpaka leo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana kutafsiri maneno au maandiko yaliyoandikwa zamani zile mpaka katika wakati ambao tuko nao leo. Lugha constantly zina evolve, zinabadilika, ziko kwenye kubadilika kulingana na muda. Na wakati mwingine neno ambalo lilitumika katika lugha ile ya kwanza kwenda kwenye, au tuseme kwamba neno katika lugha ambayo tuseme kwamba unaweza kukuta katika lugha unayotaka kutafsiri unakosa neno sahihi ambalo linaweza kuwasilisha neno katika ile lugha ya kwanza.
Hiyo ni changamoto mojawapo katika kufasiri, you see? Kwa usually wanachokifanya ni kwamba wanaweza kuchukua maneno kadhaa au mkusanyiko au combination ya maneno mawili au matatu ambayo yako karibu na ile yako karibu na neno lile katika lugha ya asili. Kwa hiyo wanapata maneno mawili au matatu kuunganisha kupata, yani au kutafuta neno lolote ambalo liko linakaribia basi maana na neno lile la asili. Kwa maana kuna kitu kimepungua. Kwa neno lile sio tafsiri sahihi sana ya neno la asili, lakini limeangaliwa lilo karibu zaidi, kwa sababu nakuta kwenye lugha hii ambayo nataka kuleta hakuna neno la moja kwa moja lenye maana sawa na lugha ile ambayo ninataka kuifasiri. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Kwa hiyo kutokana na hiyo basi inakuja umuhimu wa kuweza kurejea kwenye lugha ya asili, kuona kwamba andiko hili liliandikwa vipi katika lugha ya asili wakati huo, na lugha hiyo ya asili wakati huo maneno haya au neno hili lilikuwa na maana gani. Ndio hapo ndo kasema kwamba unapaswa uzingatie nini? Sarufi, maana za maneno, grammar. Uangalie kwamba katika Kiebrania ilikuwa ni neno gani na ilikuwa na maana gani katika wakati wao. You see? Lakini katika Kigiriki pia ni neno gani lililotumika na ilikuwa na maana gani wakati unafanya kufasiri maandiko ya Biblia. Hii ni kwa sababu tafsiri zinaleta wakati mwingine zina changamoto hiyo kutokana na gepu la muda kubwa, lakini pia kutokana na kwamba wakati mwingine kwenye lugha unayofasiri hakuna maneno ya kutosha kuweza kuzungumzia kile ambacho mwandishi anazungumza katika wakati wake. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa bidii inahitajika ili kupata kuelewa hasa huyu mwandishi wa awali alikuwa amekusudia nini wakati anasema. When you miss the language, kisha kosa lugha, then huwezi kuelewa fungu lolote la maandiko. When you miss the language, you are not going to understand the Bible text. Kwa lugha ni kila kitu. Lugha ndio njia ya mawasiliano. Ili mimi na wewe tuwasiliane, mimi hapo unanielewa kwa sababu ninazungumza lugha yako. Kwa maana yake ukimisi lugha yangu, kama nimeongea lugha ambayo wewe huielewi, kimsingi ni kwamba kitachotokea ni utakosa ujumbe. Kwa maana yake tunasema kwamba text ama fungu la maandiko likifasiriwa tofauti ama likifasiriwa isivyo sawa sawa, ukweli mkubwa sana unapotea. Na mbaya zaidi ni kwamba fungu la maandiko leo haliwezi kumaanisha, kamwe halitamaanisha tofauti na kile ambacho mwandishi alikuwa amekusudia wakati anaandika. Kwa maana yake tuna jukumu la kuweka bidii kurudi katika maandiko na kuangalia na kufanya bidii kuona kwamba ni nini hasa mwandishi alikusudia. So Bible studies work. Na tumesema unaanza na kusoma. Unasoma kwa bidii, unaweka umakini katika taarifa. You see? Ni muhimu sana. Angalia kwamba kutokana na tuliyosema, tunaweza kusema kwamba Biblia ni kipande cha fasihi, ni piece of literature, ni kazi ya fasihi ambayo imeandikwa katika lugha za wanadamu. Japokuwa imevuviwa na Mungu, lakini imeandikwa kwa lugha za binadamu. Kiebrania haikuwa lugha ya Roho Mtakatifu. Leo hii Mungu akitaka kusema na wewe, atasema na wewe kwa Kiswahili, lugha unayofahamu. Akikutuma kwa watu wa lugha yako, atasema na lugha yao ili wasikie. So maana yake ni kwamba pamoja na kwamba Biblia au maandiko yamekuwa inspired, yamevuviwa na Mungu, lakini ni lugha ya wanadamu iliyotumika kuandika. Kwa Mungu aliwasukuma watu kuandika. Kwa uvuvio wa Mungu nini? Ni kuwasukuma watu kuandika kwa lugha yao. Kwa na lugha unajua ni matokeo ya utamaduni. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16 anasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lafaa kwa mafundisho. Na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kuadibisha katika haki, mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. You can see that. Kwa hiyo kama kipande ama kama kazi ya fasihi Biblia hii au maandiko ya Biblia, maana ni kwamba kanuni, rules za fasihi zitakuwa zina apply katika kufasiri maandishi yake. Kama Biblia ni kazi ya fasihi, maana yake kanuni za fasihi zitatumika katika kufasiri fungu lake. Katika kusoma Biblia huwezi ukaanza kusema kwamba ninasoma kwa roho. Mimi nikikuuliza hata uniambia hapa kusoma kwa roho ni kwa namna gani, utabaki unatoa macho naambia tu kusoma kwa roho. Unatumia akili kusoma Biblia. Ndio maana A, E, I, O, U ulisoma darasani, ulifundishwa na walimu, wengine walikuwa wa Kiislamu, wengine walikuwa wapagani, lakini wakakufundisha kusoma. Na hiyo ndio skill, huo ujuzi wa kusoma na kuandika ndio unaotumia kusoma lugha iliyotumika katika maandiko. Kwa kabla ya kazi ya Roho kukusaidia kupata maarifa ya ufunuo, kwanza ni kazi yako ya ufahamu, ya akili, intellect yako, kutumia kanuni za fasihi, kuelewa Miundo ya sentence, kuelewa maana za maneno, kuelewa hii sentence hapa wapi kuna koma, wapi kuna nukta, ni kazi yako wewe. You see? Kwa hiyo ni kazi ya fasihi. Kwa maana yake kanuni za fasihi zitatumika wakati tunafanya nini? Tunapotafsiri maandiko. Utasema na tafsiri ile andiko kwa Roho. Habari ya Roho Mtakatifu ni baada ya kuelewa kwanza kilichoandikwa. Then ndipo tunapokuja katika nafasi ya Roho Mtakatifu anafanya nini kwa kile ambacho tumeelewa kutoka katika fungu la maandiko. Kwa kufasiri maandiko hakuhitaji Roho Mtakatifu. Ukitaka kufanya hivyo utaleta makosa. So katika Bible study tunasema kwamba Roho ameniambia is a go no area. A place we don't go. Hausemi katika Bible study, katika doctor sema Roho Mtakatifu ananiambia, ni utafsiri kwa usahihi fungu hili linamaanisha nini? Maana yake uzingatie kanuni, uzingatie muktadha, uzingatie maana za maneno, uzingatie historia, uzingatie utamaduni uliokuwepo pale, okay, muktadha kitamaduni, okay. So ni muhimu hayo yatumike kwanza. Kwanza maneno yana maana gani? Katika muktadha wake kabla ya kuanza kusema Roho. So hatusemi Roho Mtakatifu amesema katika Bible study, lakini tunaingia pale na tunafanya uchambuzi yakinifu kabisa wa kutosha kuweza kuona nini kilichokuwa kimekusudia wakati wa kuandika kwake. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tunaposema kwamba Biblia ni kazi ya fasihi, maana yake ni kwamba waandishi waliandika kwa kutumia kanuni za fasihi za lugha yao ya kawaida walikuwa wanatumia wakati huo. Maana yake kwa wakati huo walikuwa wanawezekana walikuwa na mashairi, kwa mtindo wao kuandika mashairi walitumia zile kanuni za kuandika mashairi. Kwa sababu maandiko yao pia yanaweza kawa labda yalikuwa na nini? Yalikuwa yana misemo, yalikuwa na nahau, yalikuwa na hizo za tashbihi, similes, whatever, metaphors, allegories, ama tunasema vitia chumvi, aina mbalimbali za lugha za picha, imageries, taswira na nini. Haya mambo yote walifanya katika namna lugha yao kwenye utamaduni wao ilivyokuwa, kanuni zao walitumia, you see. Kwa maana yake ni kwamba kama kwenye lugha, kama kauli yoyote imeandikwa katika lugha moja, hiyo kauli imeandikwa ni figure of speech, ni lugha ya picha, ama ni nahau, ni idiomatic expression, ni nahau. Kwa lugha nyingine, kama mimi nitaipatia tafsiri ya kawaida kwenye lugha nyingine, nitakuwa nimemisinterpret, nitakuwa nimefasiri sivyo sawa sawa. Kama kwenye lugha ya asili mwandishi ametumia msemo, nahau au lugha ya picha kupeleka ujumbe wake, alafu wewe ukafasiri kwenye lugha nyingine kama kawaida, yani kama ni kitu kwa lugha ya kawaida, yani kama ni literal, yani kama kawaida, maana yake utakuwa umemisinterpret, umemtafsiri isivyo sawa sawa. Hebu angalia kwa mfano katika lugha ya Kiingereza, nitakupa mifano miwili katika lugha ya Kiingereza. Ujaribu kuangalia hizi sentence uzitafsiri kwenye Kiswahili, kwa sababu naamini msikilizaji wangu ni Mswahili. Kwa hiyo na darasa langu hili ni Waswahili. Kwa hiyo hebu tuangalie sentensi hizi mbili za Kiingereza alafu zifasiri kawaida kwenye Kiswahili. Kwa mfano sentensi ya kwanza, the oldest man in the village has kicked the bucket. The oldest man in the village has kicked the bucket. Unaiona hiyo sentence? Ukitafsiri kuja katika yani kawaida bila kuangalia kwamba hiyo ni lugha ya picha ama ni msemo ama ni nahau, unaweza ukasema physically mzee, mtu mzee kabisa katika kijiji, yani mzee kabisa mwenye umri mkubwa kwenye kijiji amepiga ndoo ya maji, ameipiga teke ndoo ya maji physically. Lakini kilichokuwa kinamaanisha ni kwamba huyu mzee amefariki. Ni msemo katika lugha ya Kiingereza inayomaanisha mzee amefariki. Anaposema the oldest man in the village has kicked the bucket, au tunaposema mtu fulani anasema John has kicked the bucket, tunamaanisha John amefariki. Lakini ni msemo. Kwa maana yake unapofasiri kwenda lugha nyingine inapaswa uelewe kwanza msemo huu kwenye lugha ya asili ulikuwa na maana gani, ili uweze kuleta hiyo tafsiri sawa sawa katika lugha nyingine. Kwa mfano pia sentensi nyingine ya Kiingereza inasema make hay while the sun shines. Make hay while the sun shines. Hii iko na maana, ni msemo huu katika lugha ya Kiingereza ambao unamaanisha ya kwamba fanya nini, ufanye nini? Uweze kufanya kazi au utumie fursa wakati bado muda unapatikana. You see? Ni muhimu sana. Yaani maana yake ni kwamba take advantage while the opportunity exists. Yaani tumia jambo wakati bado fursa ipo. Make hay while the sun shines. Haiko na maana ya kwamba ushughulike na mambo hayo wakati bado jua linawaka. No, haiko na maana hiyo. So ni misemo. Kwa kimsingi ni kwamba hii inaleta umuhimu wa kusoma kabla ya kuweza kufasiri kwa usahihi. Lazima uanze kwanza na kusoma, usome kwa usahihi. Kwa bidii kwenye kusoma inahitajika kabla ya kuweza kufanya matumizi, kufanya application ili uweze kufikia katika accurate interpretation of the Bible. Sahihi kabisa, ama tuseme tafsiri sahihi kabisa ya nini, ya Biblia. Kumbuka kwamba lengo la kujifunza kwetu ni ili kuona kwamba tunaweza kuwa na usahihi wa ufahamu wetu wa kitabu hiki ambacho kimeandikwa ili tumjue Mungu. Tumesema katika utangulizi wetu kwamba Biblia imeandikwa ili tuweze kumjua Mungu na tufahamu sisi ni nani kama waamini. Kwa hiyo Biblia inajibu maswali kwamba Mungu ni nani, sisi ni nani na anataka tufanye nini. Kwa hiyo kama hatutakuwa na fasiri sahihi, hatutamjua Baba. Na tusipomjua Baba katika usahihi, hatutampenda pia. Lakini Baba ametaka ajulikane. Baba ametaka ajulikane kwa sababu anatupenda. God want to be known. Watu wanaosema kwamba Mungu ni siri, Mungu ni fumbo, hawajamjua Mungu bado. Mungu anataka ajulikane. Na yaliyoandikwa ama ufunuo wa Mungu upo katika maandiko. So tunahitaji kuweka bidii kusoma ili tuweze kuelewa nini kinasemwa na tuweze kuwa na ibada sahihi kwa Mungu, lakini tuweze kupractice imani yetu sawa sawa. Kwa kufanya hivyo lazima usome. Upate kusoma. Inabidi usome. Vinginevyo utaingia katika makosa ama utakuwa na mifumo ya imani ambayo sio sahihi kama ambavyo imeonekana hivi leo. Unaweza kaona Paulo alisema na kanisa la Efeso kuhusiana na umuhimu wa kusoma. Kitabu cha Waefeso, unaweza kuangalia pale kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 3 anasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu. Myasomapo ni neno anaginosko. Naongelea kusoma kwa bidii, kusoma kwa usahihi, kusoma kwa kurudia rudia, kusoma kwa kuweka umakini katika taarifa. Anazungumzia Paulo hapo umuhimu wa kusoma. Anasema ya kwamba myasomapo mtaweza kufahamu. When you read ye may understand. Mstari wa 4. Kwa hii sentence when you read ama msomapo katika mstari wa 4 inaongelea kuweka umakini katika taarifa vile unaposoma, kuweka umakini katika taarifa. You see? Kwa kimsingi kwa nini uweke umakini? Ili uweze kucapture total zile kweli ambazo zinahusika katika fungu fulani la maandiko. Leo Wakristo wengi wanakimbia kimbia na scriptures, wanakimbia na maandiko, na ndio maana unakuta mtu unaweza kuwa unamfundisha mtu jambo anakuambia, anakurushia tu mistari ambayo amekalili, hajaelewa, hajaweka umakini kwenye taarifa. Andiko hili linamaanisha nini? Andiko hili linasema nini? Unakuta tu anakimbia tu. Ayubu ngapi inasema hivi? Yohana ngapi inasema hivi? Tulia kwanza. Weka umakini kwenye taarifa. Angalia kinachozungumzwa. Muktadha wake ni nini? Nini alikusudia mwandishi kusema? Usipozingatia mambo hayo wakati wote, unaweza kuona kitabu hiki kama kina confuse, ni kama kinachanganya, ni kama kinasema mambo leo kinasema hivi, kesho kinasema hivi, lakini Biblia yote inapatana katika ujumbe wake. Inapatana kabisa. Kama kuna mkanganyiko, mkanganyiko upo kwenye kichwa cha mtu anayesoma, lakini si kwamba neno la Mungu lina mkanganyiko. Mkanganyiko mkubwa tunaouona ni kwa sababu ya kutokuwa na manners za kusoma. Hatusomi vizuri, hatusomi kwa usahihi, hatutulizi fahamu zetu. Lakini tunapaswa kutuliza fahamu zetu ili kwamba tuweze kuelewa kile ambacho kinazungumzwa. You see? So kimsingi ni kwamba neno hili myasomapo au katika kusoma, of course imetumika pia na waandishi wa Agano Jipya kwa wingi sana. Na Yesu alitumia pia, na hii inaonyesha umuhimu wa neno hili kusoma. Yesu alitumia mara kadhaa alipokuwa anajibu maswali yaliyoletwa mbele yake na Mafarisayo na Masadukayo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 3 utaona jinsi ambavyo Yesu alidili na Masadukayo na Mafarisayo walipompelekea maswali, na akatumia hili neno kusoma. 12 mstari wa 3 anasema, akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe? Hamkusoma? Umeona? Alafu mstari wa 5 anasema, mstari wa 5 tena, wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni kuinaji Sabato asipate hatia? Hamkusoma? Have you not read? Hamko anaginosko. Manake hawa watu hawakuweka umakini kwa taarifa, kwa sababu Farisayo na Sadukayo ni mtu wa juu sana katika elimu ya Kiyahudi ya maandiko. Ni watu wamesoma kitabu chote kile, ni watu wamekalili, wanaweza kukuambia ama kukusemea kwa kichwa toka mwanzo mpaka Malaki, akakupa yani mstari kwa mstari, maneno yanatoka kichwani. So Yesu anaposema hamkusoma haimaanishi hawakusoma, anamaanisha kwamba je, hamkuweka umakini? Maanake kusoma kunahusisha kuweka umakini. Angalia pia katika kitabu cha Mathayo 19. Mathayo 19:4 walimfuata pia na maswali, na jibu la Yesu anawaambia watu hawa ambao ni wasomi wa sheria na Torati ya Musa na nabii, vitabu hivyo wamevisoma na wamevikalili. Anawaambia, akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Umeona? Hamkusoma, anawaambia hivyo. So unaweza ukaona Marko 2:25 pia anawaambia hamkusoma vile alivyofanya Daudi. So iko muhimu sana. Kwa kimsingi ni muhimu kuzingatia matumizi ya hili neno. Wakati Yesu anawaambia hamkusoma, na alikuwa anazungumzia vitabu gani? Vitabu vya Musa na manabii, yani Mwanzo mpaka Malaki. So unaona huu mwitikio ambao ni wa kipekee wa Yesu wakati wote unaonyesha kabisa kwamba hawa watu walikuwa wanafanya nini? Wanasoma pasipo kuweka bidii. Yesu anaweka msisitizo kwamba kwanza soma kwa bidii, zingatia taarifa, weka umakini kwa taarifa. So Yesu maana yake alikuwa anaweka umakini kwa taarifa, ndio maana alikuwa na bidii kwenye kusoma, ndio maana aliweza kuelezea kwa usahihi na kufasiri kwa usahihi maandiko ya Musa na manabii. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba pamoja na kwamba Mafarisayo walikuwa na uwezo wa kukoti, wa kunukuu Agano la Kale, kama watu wengi leo ambao wana uwezo wa kunukuu maandiko, yaani anaweza kukunukulia maandiko, lakini sasa maandiko yenyewe hayaelewi, hajaweka umakini kwenye taarifa, hajazingatia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mafarisayo. Wanauliza maswali kutoka katika mambo ambayo wangeweka tu akili kidogo kuangalia, wangekuwa na majibu. Kwa Yesu anasema hamkusoma. Nini Mungu alifanya toka mwanzo? Je, hamkusoma alivyoandika? Unaona? Kwa ni kuweka umakini katika taarifa. You see? Kwa unaweza kuona pia hata kusoma kulikuwa ni utamaduni na utaratibu wa kanisa la kwanza. Paulo anaandika barua kwa kanisa zima, kitabu cha Efeso 3:4 anasema kwamba msomapo mtapata kufahamu. Kwa kanisa zima lilipaswa kusoma, ulikuwa ni utamaduni, kanisa lilikuwa linasoma. Na ukisoma Kolosai 4:16 pia anasema ya kwamba ule wakala anasema huu waraka nilioandikia hii nyaraka, anasema mkisha soma msome ule wa Laodikia, na wale wa Laodikia wasome huo wa kwenu. Kwa maana yake ni kwamba walikuwa kwa simple terms, maana yake ni kwamba Wakolosai walipaswa kusoma na Walaodikia walipaswa kusoma nyaraka hizo. Kulikuwa na utamaduni wa kusoma. Kiangalia pia Tesalonike wa kwanza 5:27, wa Tesalonike wa kwanza 5:27, Tesalonike wa kwanza 5:27, naweza kuonyesha jambo hapa juu umuhimu wa kuweka bidii ya kusoma. Soma Biblia, soma tena kwa umakini. Usiwe mtu wa kusikia tu. Unaenda kanisani unakwenda Biblia, mchungaji anasoma na wewe unasoma, ukirudi nyumbani unasoma. Unaona ni muhimu sana. Anasema kitabu cha Tesalonike wa ngapi? Tesalonike wa kwanza 5:27. Anasema nawaapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe waraka huu. Ndugu wote wasomewe. Kwa kusoma ni muhimu sana. Wasomewe waraka ni muhimu sana. Kwa hiyo kimsingi Bible reading, kusoma Biblia kunatuepusha na hatari ya kujenga wazo juu ya kile ambacho mwandishi au msemaji wa ile kauli ambayo hakukusudia kabisa. Tunaposoma inatuepusha, tunaposoma kwa makini na kwa bidii, inatuepusha kuingia katika makosa ya kuweka mawazo juu ya mawazo ya mwandishi. Yaani mwandishi alikuwa na wazo lake, wewe unaweka ya kwako pale. Kwa unaposoma maana yake utachukua mawazo ya mwandishi, utaweka mawazo ya kwako. Kwa maana yake ni kwamba kama wasomaji lazima usomaji wetu uende zaidi ya kuangalia tu. Unapaswa uweke umakini zaidi, sio tu kupitia pitia. Na upaswi kwenda zaidi ya kile ambacho mwandishi alikuwa amesema. Unapaswa kubaki katika kile mwandishi alikuwa amesema. Sasa kama tulivyosema kuhusiana na vitabu vya Biblia, ni muhimu sasa kuweza kunoti mambo yafuatayo, kuzingatia mambo yafuatayo. Biblia ambayo tumesema ina vitabu 66, tumesema ina Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo mpaka Malaki ndicho ambayo inaitwa maandiko, the scriptures. Mwanzo mpaka Malaki ndicho kile kinachoitwa scriptures, maandiko au maandiko matakatifu. And then tuna Mathayo au vitabu vinne vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vinaitwa vitabu vya Injili, the four gospels. Wengi wanasema synoptic gospels. Vitabu hivi ambavyo dondoo za Injili, vidokezo vya Injili vinne. Kwa hiyo tuna Mwanzo mpaka Malaki vinaitwa maandiko. Tuna Injili nne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vitabu vinne vya Injili. Alafu tuna kitabu kimoja pale cha Matendo ya Mitume, kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu tuna nyaraka. So nyaraka sio Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sio nyaraka. Nyaraka ni kuanzia Warumi mpaka Ufunuo, zinaitwa nyaraka. So tumesema tuna Mwanzo mpaka Malaki, alafu tuna vitabu vya Injili vinavyoitwa vya Injili vinne, Synoptic Gospels, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Alafu tuna kitabu cha Matendo ya Mitume pale katikati, alafu then tuna nyaraka. Nyaraka za mitume ambazo zinaanzia kitabu cha Mathayo mpaka cha Ufunuo. Haleluya. Sasa ya kwanza kabisa hivi vitabu tumesema ni Mwanzo mpaka Malaki, na ambapo tumesema ya kwamba leo vinajulikana kama vitabu vya Agano la Kale, lakini vitabu hivi kipekee kabisa vinaelezewa kama maandiko, the scriptures.
Waandishi wa vitabu hivi au vitabu vya Agano Jipya, waandishi wa vitabu vya Mathayo mpaka Ufunuo walijenga fundisho lao kutoka kwenye vitabu hivi. Yaani maana yake ni kwamba Agano Jipya, Mathayo mpaka Ufunuo, inapata validity, inapata uhalali, inapata mamlaka yake kutoka kwenye vitabu hivi. Yaani kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, vitabu hivi ndio msingi wa maandishi ya Mathayo mpaka Ufunuo. Waandishi wa Mathayo mpaka Ufunuo waliandika wakifundisha au wakielezea utimilifu wa unabii. Kwa mfano vitabu vinne vya Injili ni historia ya maisha ya Yesu, kuzaliwa kwake, kufa, kuzikwa na kufufuka, wakifundisha ushahidi wa mambo yale waliyoyaona, yani wakifundisha kama utimilifu wa maandiko ya Agano la Kale ama utimilifu wa ahadi zilizonenwa katika maandiko ya Agano la Kale kwa habari ya Kristo. So you can see msingi wa kuandika kwao ni maandiko ya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Ndio wanasema kama ilivyo yanenavyo maandiko, au kama neno lilivyo, kama alivyonena nabii Isaya, kama alivyonena nabii fulani. Wanakoti na wanakuonyesha jinsi ilivyotimia katika maisha ya Yesu Kristo. Kwa maana yake vitabu vya Injili vinne ni history, ni theology. Ni theology ni history. Yaani maana yake ni elimu ya Mungu ya maandiko ya Agano la Kale kupitia historia ya maisha ya Yesu. Kwa kimsingi ni kwamba vitabu pia vya nyaraka kimsingi tunazungumzia, tumesema tunazungumzia kuanzia kitabu cha Warumi mpaka kitabu cha Ufunuo. Tumesema kwamba nyaraka hizi ni nini? Ni mafundisho na maelezo na tuseme kwamba ni of course, ni mafundisho ya mitume kwa makanisa waliokuwa wanayachunga, wakifundisha maana yake kutoka katika maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Kwa tumesema mamlaka ya Agano Jipya yanatoka kwenye maandiko ya Agano la Kale. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wakati ambapo nyaraka zilipokuwa zinaandikwa, maana yake ni kwamba kilichokuwa kinasomwa, kanisa lilikuwa linasoma nini? Lilikuwa linasoma Mwanzo mpaka Malaki. Kwa maana yake mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume walikuwa wanahubiri na kufundisha kutoka kwenye vitabu hivi. Vitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki. Hivi ndivyo vinavyoitwa maandiko. Unaposoma kwenye Biblia yako utaona Mathayo 5, yani Yohana 5:39, Yesu akisema, anasema kwamba mwayachunguza maandiko. Kwa hiyo Yohana anaripoti alichosema Yesu, mwayachunguza maandiko mkizani mna uzima ndani yake. Kwa maana yake Yohana kama kitabu sio sehemu cha maandiko ambayo Yesu alikuwa anasema kwamba mwayachunguza maandiko. Timotheo wa pili 3:15 anasema kwamba na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Paulo anamwambia Timotheo kwamba tangu utoto ameyajua maandiko matakatifu. Sasa na maana kama Timotheo ameyajua maandiko matakatifu, anaambiwa na Paulo kupitia barua inayoitwa Timotheo. Maana yake Timotheo wa kwanza, wa pili na wa kwanza sio sehemu ya hayo maandiko matakatifu. Kuna maandiko ambayo Timotheo amejitoa, ameyajua, ambayo yameitwa maandiko matakatifu na Paulo. You see, kwa barua yake Paulo sio sehemu ya kile kinachoitwa maandiko matakatifu. Unaposoma pia Mathayo 22, 29 ngapi anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wake, wala uwezo wa Mungu. Mwapotea kwa sababu hamjui maandiko. Maandiko ni yapi? Kwa kitabu cha Mathayo hakiko katika fungu la hayo maandiko ambayo anasema wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. Luka 24:27 pia anasema akaanza kutoka Musa akawaeleza katika maandiko yote mambo yote aliyomhusu yeye mwenyewe. Maana kitabu cha Luka sio sehemu ya hayo maandiko. Wakorintho wa kwanza 15:1 mpaka 3 anakuwa anasema kwamba na kuwa Yesu alitolewa au alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo anaripoti kwenye kitabu cha Wakorintho kwamba kuna ushahidi wa kufa kwa Yesu au kuzikwa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kwa kuna set, kuna vitabu vinavyoitwa maandiko matakatifu. You can go on kwenye kitabu cha Warumi utaona maandiko yanakuwa ilifadi. Ukienda kwenye vitabu vya Wathesalonike kila sehemu. Kwa ina maana ya kwamba nyaraka za mitume na vitabu vya Injili na kitabu cha Matendo ya Mitume sio sehemu ya kile ambacho Biblia inaita maandiko matakatifu. Kile ambacho Biblia inaita maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. Ni Mwanzo mpaka Malaki ndio vinavyoitwa maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba hawa mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume na katika nyaraka walibaki na mtindo huo huo wa maelezo, kama vile Yesu alipokuwa duniani alikuwa anafundisha kutoka katika vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Kila wakati alipokuwa anaambia je, hamkusoma, alikuwa analifaa kwenye vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Kila wakati alipofundisha Yesu asema, na haya ndio niliyokuwa nikiwaambia nilipokuwa pamoja nanyi, Luka 24:44, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikwa katika Torati ya nani? Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha kutoka Torati ya Musa, manabii na Zaburi, ni Mwanzo mpaka Malaki. Those are scriptures. Hayo ndio maandiko matakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hatuwezi kuview vitabu hivi leo ambavyo tunaviita Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Hatuwezi kuview au tukavitazama kama ulimwengu unavyoona neno kale leo. Leo ulimwengu ukisema kitu ni cha kale, maana yake unamaanisha hakifai, kimeisha, hakipo tena, hakitakiwi kutumika. Lakini sivyo ambavyo inamaanisha. Agano la Kale haimaanishi kisichofaa au ambacho kimekoma au hakitakiwi kuwepo. Hapana. Kwa sababu msingi wa vitabu vya Agano Jipya ni vitabu vya Agano la Kale.
Mafundisho ya Agano Jipya ni mafundisho kutoka kwenye maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo itakuwa ni makosa kufikiri namna hiyo ama kuvitazama vitabu vya Agano la Kale kama visivyofaa tena. Ukiviondoa vile una Agano Jipya. Una Agano Jipya kabisa. You see? So kitabu cha Matendo ya Mitume pia 2:41 unaweza kaona kile ambacho mitume walifanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume 2:41. Hapa anasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu, 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Wakawa wakidumu. Kuna neno la msingi sana, kudumu. Ile neno kudumu kimsingi lina maana ya kubaki na kitu ambacho kimesemwa au kimefanyika. To continue or to stay with something that has been done or said. Kwa maana yake wanafunzi walifanya nini? Wanawake waliendelea katika mtindo ule ule wa fundisho la mitume. Vile ambavyo mafundisho au mitume walifundisha ndivyo nao walibaki. Yaani nini? Maelezo yao ya maandiko ya agano ya vitabu vya Agano la Kale. Mitume walifundisha kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, na wao wanafunzi wakadumu na mtindo huo wa maelezo. Kusoma vitabu vile vya Agano la Kale. Unaweza kaona kwa mfano katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, vile Petro alivyokuwa anaeleza kutoka katika unabii wa maandiko ya Agano la Kale, kimsingi Daudi na Yoeli. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Petro afundishi kutoka mahali pengine popote. 2:16 anasema, lakini jambo hili ni lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Jambo hili ni lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watabii, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa anafundisha kutoka kitabu cha nani? Cha Yoeli. Ukienda 2:25 anasema, ni kitabu cha Agano la Kale, 25 anasema, maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote. Anamnukuu Daudi. Na ukiendelea pale kwa kuwa anamnukuu Daudi kwa kina hapa katika 2:25 mpaka 28. Anasema maana Daudi ataja habari zake. So maana Peter anahubiri na kufundisha kutoka maandiko ya nani? Ya manabii katika Agano la Kale. Pia hata Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 anafundisha kutoka katika vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki sura ya 13, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 33 mpaka 38. Angalia jinsi ambavyo Paulo naye anafundisha hapa. 13:33 anasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wenu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anaripoti kutoka Zaburi ya ngapi? Ya pili. Na tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo anena na pengine ananukuu tu, hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa maana Daudi akisha kutumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu, bali huyu alifufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. 38. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Umeona hiyo kitu? Kwa unaweza Paulo anafundisha kutoka Musa na nabii, Peter anafundisha, Petro anafundisha kutoka Musa na nabii, na wanafunzi nao wote waliendelea kufundisha kutoka Musa na nabii. Kwa hiyo tumeangalia pattern. Yesu alifundisha kutoka Musa na nabii. Unasema Luka 24:27, akaanza kutoka Musa, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Maandiko yote yapi? Musa na manabii. Akaanza kutoka Musa, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Na mstari wa 26 kwa amesema, je, kumpasa Yesu Kristo kupata, anasema 25 anasema kwamba enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walionena manabii. Kwa hiyo yapi walionena manabii? Anasema, je, kumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27 akaanza kutoka Musa na maana akaanza kutoka Musa. Akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. So you can see Yesu alifundisha kutoka Musa na manabii. 45 anasema kwamba ndivyo ilivyoandikwa. Anasema ndivyo ilivyoandikwa. 44, 24, 44 anasema kwamba haya ndio niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote iliyoandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Na ndivyo anasema, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na ataingia katika utukufu wake. So you can see pattern ya Yesu ya kufundisha ni Musa na manabii. Pattern ya mitume ya kufundisha ni Musa na manabii. Injili maana yake inatoka katika Musa na manabii. Fundisho lote tulilonalo leo liwe ni haki, imani, Wokovu, msamaha, yani chochote kile ambacho unakiona katika nyaraka au ambacho unafundisha ni kinachimbuka katika maandiko matakatifu ambayo ni Musa na manabii, yani Mwanzo mpaka Malaki. Kwa Mwanzo mpaka Malaki, those are what are called scriptures. Hayo ndio yanaitwa maandiko matakatifu. So Yesu alifundisha kutoka katika hayo, mitume alifundisha katika hayo, nyaraka zao ni mafundisho, ni kukumbushia, ni kuwajenga watu ambao wanasoma Mwanzo mpaka Malaki na wanawafundisha kutoka katika hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona umuhimu na msingi wa vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo iko wazi kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tumesema kwamba mitume walihubiri na kufundisha kutoka katika vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Hii inatupa kuona jinsi gani nyaraka ziliandikwa. Kwa hiyo tukisema ya kwamba vitabu vya Agano la Kale ni background ama ni usuli wa Agano Jipya, ni vizuri ukaelewa kwamba vitabu vya Agano la Kale ni usuli, ni background ya Agano Jipya, wakati Agano Jipya ni foreground ama ni hitimisho, eventual conclusion of all the destination. Ndio conclusion, ndio hitimisho la maandiko yale ya Agano la Kale. You see? Kwa hiyo ni muhimu sana pia, kuna umuhimu pia kuweza ku-highlight ama kuona kwamba kuzungumza kwamba kuna umuhimu wa kusoma kwa muktadha maandiko. Baada ya kuwa tumeangalia Biblia, tumesema kuna Mwanzo mpaka Malaki maandiko, tuna vitabu vinne vya Injili pale, Mathayo mpaka Yohana, tuna Matendo ya Mitume pale, alafu tuna nini tena? Tuna nyaraka, Warumi mpaka Ufunuo. Ni vizuri kufahamu kwamba Biblia inapaswa kusomwa kwa muktadha. Maandiko kimsingi hayakuandikwa kwa sura na mistari. Maandiko hayakuandikwa kwa sura. Hii ni taarifa muhimu unapaswa kuifahamu. Scriptures were not written in chapters and verses. Kitabu pekee ambacho kiliwekwa namba, kilikuwa na namba, kilikuwa na kama sura namba, ni kitabu cha Zaburi peke yake, kama inavyoonekana kwenye Zaburi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 33. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:33 anasema namna hii, anasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wenu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Kwa ni Zaburi tu ilikuwa numbered, lakini vitabu vingine vyote havikuwa na sura na mistari. Kwa lugha nyingine, sura na mistari ni nini? Ni maingizo yaliyokuja baadaye. Na ni karne ya 13 na 14, hapo kati ya 13 na 15 ndipo ambapo sura na mistari viliingizwa. Na kwanza zilianza wakaweka wakagawa katika sura, ni wanadamu hawa waliongeza kwa ajili ya urahisi wa kuweza kufikia maandiko. Walikuwa wanafanya kama kusaidia, kurahisisha mambo, uweze kurejea kwamba ninasoma wapi au ninafanya nini. Lakini original katika maandiko ya asili sura na mistari havikuwepo. Mistari pia ikaja kaingizwa baadaye tena, baada ya karne moja mbili baada ya kufanya sura ikaingizwa verses. Kwa sura na mistari haikuandikwa. Kwa maana yake ili uweze kusoma na kuelewa maandiko lazima usome kitabu chote. Usome chote. Yaani mwandishi hakuwa anaandika kitabu cha Wakorinto akitegemea utasoma kasura ka 7 katikati pale. Alikuwa anategemea utasoma barua yake kutoka mwanzo, alafu anza utangulizi, uje kwenye main body, upite mijadala yake yote, uje kwenye hitimisho mwisho. Kwa usomaji wa kunyofoa mistari ni usomaji kama mtu anasoma kama shetani. Maana shetani ndio king wa kusoma nje ya muktadha. Yeye ananyofoa tu, hataki kusoma yote. Huwezi kumuelewa mwandishi ikiwa unanyofoa mistari. Unaweza kumuelewa mwandishi anamaanisha nini ikiwa umemsoma katika muktadha. Kwa hiyo ni muhimu sana. Hata koma hazikuwepo, mikato haikuwepo. Maandiko yaliandikwa katika kwa mtindo unaoitwa scriptio continua. Scriptio continua ni mtindo ambapo maneno yameunganishwa tu, hakuna space, hakuna koma, hakuna alama za uandishi kama mishangao. Tuna tafsiri hizi leo za Kiingereza na Kiswahili ambapo tumesaidiwa, tumewekewa nukta, tumewekewa koma, tumewekewa nini na nini. Hivi vitu vyote vimekuja kama msaada leo, lakini sometimes vinaweza kutupatia shida, na ndio maana ni muhimu kuweka bidii katika kufanya study ya Biblia. Ni muhimu sana. Kwa hiyo hata maneno yaliyolazwa kwenye Biblia ya KJV kwa mfano au za Kiingereza, hususan of course King James Version, yale maneno yamekuwa italicized. Yale maneno sio ya asili, hayana uvuvio wa roho. Yale maneno yameongezwa na wafasiri katika kuweka wepesi wa sentensi kukaa sawa grammatically, kisarufi, au wakati mwingine wanaongezea kutaka kukusaidia wewe kuelewa vizuri. Sasa nia ni njema, wakati mwingine ina save hilo kusudi, inakusaidia kuelewa vizuri kilichokuwa imesema, na wakati mwingine inakupoteza kwa sababu translations are interpretation. Kimsingi unaposoma Biblia yako ya Kiswahili unasoma maana walioipata wafasiri, kwamba walichoelewa ndio wamekutafsiria kwenye lugha yako. So translations are interpretation. Kwa ina maana kama wafasiri wali miss, you miss it.
Naona hiyo kitu kama waliweka koma mahali pasipo sahihi, maana yake na wewe utashindwa kuelewa ile sentence maana yake, kwa sababu ukiweka koma ama nukta mahali pasipo sahihi, always maana ya sentence nzima inabadilika. Hii ni ushahidi wa kutosha, tuna ushahidi wa kutosha kabisa. Sentence yote angalia iliyoandikwa vizuri kifasihi, badilisha koma na nukta uone jinsi ambavyo ieleweki, au inaweza silete maana au ikawa na maana tofauti kabisa na ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo kimsingi ni muhimu kwamba kuweka katika umakini kwamba tunaposoma tujue kwamba sura na mistari katika tafsiri ambazo tunazo zinaonyesha tu kwamba wapi mazungumzo yalibadilika, kwamba sura ameweka kwamba sura ya 5 wanataka kuonyesha kwamba conversation ni mazungumzo yalibadilika, lakini wakati mwingine sio kesi, haiko hivyo. Kuna wakati ambapo sura wameibreak sura, wameivunja sura wakati mazungumzo yanaendelea. Yaani ushangalie mazungumzo yanaendelea sura inayofuata, lakini wamevunja pale. Wafasiri wamevunja, aliyekuwa anagawa sura amevunja. Sentensi na kauli zinaelekea kwenye sura nyingine kabisa. Amegawa. Alafu pale kwenye sura inayoendelea hoja na mada ile inaisha, anaanza mada nyingine, lakini still iko kwenye sura ile ile. Kwa ni muhimu sana kuweka umakini wakati unasoma. Kwa mfano kitabu cha Kolosai 3:22, unaweza kaangalia pale kitabu cha Kolosai 3:22. Ni muhimu uelewe haya mambo na natamani niende taratibu bila haraka ili uweze kuelewa. Unaposoma unahitaji kusoma kama paragraph, usome kwa aya, usome kwa muktadha, usisome kwa mistari. Ukisoma kwa mistari you'll miss the point. Ukisoma kwa mistari you'll miss the point. Angalia Kolosai 3:22. Wakolosai 3:22 anasema hivi. Kianzia 22 twende mpaka 25. Wakolosai 3:22 hadi 25. Wakolosai 3:22 anasema hivi: ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. 25. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Nukta. Then mfasiri amebreak sura, ameanza sura ya 4. Lakini sura ya 4 inaanzaje? Anasema ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki. Maana yake haya hii mada ya maelekezo ya mabwana na watumwa na nini, maelekezo haya yameendelea mpaka sura ya 4 hapa. Sasa ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na adili, mkijua kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Umeona? Inaenda mpaka mstari wa kwanza hapa. You can see it. Inaenda mpaka mstari wa kwanza hapa. Unaona kabisa mpaka Kolosai 4:1. Mazungumzo hayajabadilika, lakini yeye angalia mstari wa pili. Dumuni sana katika kuomba, mkesha katika kuomba huku na shukrani, mtuombea na sisi pia. Kwa nini hii sura ya 3 isingeenda mpaka mstari wa kwanza wa sura ya 4, alafu sura ya 4 ianze na maelekezo ya maombi? Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mtuombea na sisi pia, kwa Mungu atufungulie mlango kwa neno lake, tunene siri ya Kristo ambaye kwa ajili yake ilikuwa muhimu. Wewe unakuja kuweka maelekezo ya mabwana, wapeni watumwa haki yenu, unachanganya na prayer. Kwa maana yake ni kwamba hapa mfasiri aliyetenganisha alimiss kuweka mjadala uishie wapi, akagawa mahali ambapo sio sahihi. Kwa usomaji kwa usahihi utahitaji usome wewe, wakati mwingine urestructure. Tutakuja kuangalia vizuri. Unaweza kurestructure paragraph yako kwamba okay, hii na mpaka hapa, hapa mada nyingine inaanza. You see? Kwa namna kama hiyo. Namna kama hiyo. Kwa mifano iko mingi, ninapenda kwamba nikupatie mfano huo kidogo na itakuwa vizuri. Kwa maana yake paragraph itakiwa ianzie 3:23 mpaka 25 mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza. Alafu paragraph inayofuata ianze kuhusiana na dumuni katika maombi, iendelee kule mbele. Kwa kama tulivyoangalia hapo kabla, tumesema Biblia iliandikwa katika lugha za wanadamu, na kama ilivyo leo lugha zina evolve, zinabadilika kila wakati. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ukiachilia tu kwamba kuna changamoto, tunasema kuna limitation katika maneno, katika lugha ambayo inapokea, ambayo unaenda kufasiri kule, ambapo concept ambazo zimezungumzwa kwenye lugha ya asili unaweza kukosa maneno sahihi kueleza katika lugha nyingine. Hii ina maana ya kwamba kuna uwezekano kabisa kwamba maneno yaliyotumika kwenye lugha ambayo tunasoma yakawa na maana za kisasa zaidi kuliko maana iliyokuwa imekusudiwa wakati ambapo Biblia, maandiko yalikuwa yameandikwa katika asili. Yaani mwandishi alitumia maneno yalikuwa na maana kwenye wakati wake, Na ilikuwa na hiyo dhana ama hiyo concept ilikuwepo kwenye utamaduni wao. Lakini kunakuta hiyo utamaduni haupo kwenye utamaduni wenu ninyi au wa lugha ya leo. Kwa unakuta wafasiri wanachukua maneno ambayo yana kama yanaelekea lakini hayatoshi. Kwa kuna hiyo limitation, kuna hiyo limitation. Kwa unakuta kwamba maneno ambayo yametumika yanakuta na maana za kisasa sana tofauti na wakati ule. Kwa mfano, neno riches ama utajiri leo hii kwa ujumla linakuwa mara nyingi linazungumzia wingi katika mali au vitu, material abundance katika material things. Na hiyo inaweza kuonekana pia ilivyotumika kwenye Mathayo 27:57 alipokuwa anasema ya kwamba akaja kijana mmoja tajiri, of course mtu mmoja tajiri wa Mathayo jina lake Yusufu, of course Yusufu wa Mathayo anatajwa kama tajiri. Neno tajiri imetumika pale kwa tajiri wa nini? Wa material things. Lakini pia kwenye Mathayo 19:23 Yesu alisema kwa wanafunzi wake kwamba ni rahisi kwa ngamia, asema ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko nini? Ngamia kupenya katika tundu la sindano. Akaongelea rich man, ongelea material. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Efeso 1:7, kwa Efeso 1:7 utaona tofauti neno tajiri linavyotumika hapa. Na Efeso 1:7, Efeso 1:7 utaona tofauti hapa. 1:7 anasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Wingi wa neema yake. Ile neno wingi pale kwenye KJV anasema according to the riches of his grace. Ni kama ni kusema neno utajiri wa neema yake. Kwa hapo unaweza ukaona kwamba neno wingi ama utajiri linaongelea ukarimu wa Mungu ulioonyeshwa katika msamaha. Kwa neno utajiri pale ama wingi ni katika habari ya msamaha, sio katika habari ya material things. Warumi 2:4 pia neno hilo linatumika katika Warumi 4:2, kitabu cha Warumi ni kabla tu ya Wakorinto, kitabu cha Warumi 4:2 anasema kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili no, Waebrania 2:4, sorry. Waebrania 2:4, Waebrania 2 inasema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake. Ili neno utajiri ama riches, Oh, despisest thou the riches. KJV inasema riches of his goodness. So riches, kwa utajiri hapo uliozungumzwa kimsingi ni utajiri wa nini? Wa wema wake, uvumilivu wake, msamaha wake. Lakini ukiangalia kwa Filipi 4:19 pia, kwa Filipi 4:19, ukiangalia katika Wafilipi 4:19 anasema 4:19, 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa kadri ya utajiri wake. Ukiona hapa he supply all your need, atawajazeni na kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kimsingi alichokuwa anazungumza Paulo hapa, ukiangalia katika mistari iliyokuwa imetangulia, ukisoma katika muktadha utaona ya kwamba watakatifu, mahitaji ya Paulo yalifikiwa na watakatifu. Yaani Paulo alifikiwa mahitaji yake yalikuwa supplied na watakatifu wale wa Filipi. Wa Filipi walikuwa wametuma kwa mkono wa Epafrodito, alituma wakamwezesha akaweza kukaa sawa. Kwa hiyo maana yake anaposema kwamba kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kimsingi anaongelea ukarimu wa watakatifu, kwamba wao pia mahitaji yatafikiwa kwa ukarimu wa watakatifu, anasema utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Kwa riches pale ni ukarimu. Pia hata Wakorintho wa pili 8:2 ambapo anazungumzia kuhusiana na wale wa Makedonia kwamba pamoja na umaskini wao lakini kwa furaha, anasema kwa furaha, hebu tuangalie hapa Wakorintho wa pili 8:2 jinsi ambavyo SUV na capture vizuri haya maneno. Wakorintho wa pili sura ya 8, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa pili anasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. You can see utajiri, liberality. Hata ukiangalia kwenye Wakolosai 1:27 unaweza ukaona pia anaposema kwamba 1:27 Wakolosai, unaweza ukaona neno hilo utajiri likitumika. 1:27 anasema ya kwamba ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa asili hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Utajiri, neno utajiri limetumika hapa, linaongelea habari ya kukaliwa na Kristo kwa wale ambao wameamini. Kukaliwa na Kristo kwa wale wameamini. Kwa hiyo kimsingi hii inaonyesha hatari, hii inaonyesha hatari Inaonyesha hatari ambayo inaweza kuwepo ikiwa hatutazingatia kwa umakini, hatutaweka umakini katika matumizi ya maneno kwenye lugha ambayo tumepokea imefasiriwa. Tukiyatafsiri katika lugha ama matumizi ya kisasa, maneno yetu tukiyachukua katika matumizi ya kisasa, tunaweza kupata tafsiri tofauti kabisa na ambayo ilikuwa imefanyaje, ilikuwa imekusudiwa na mwandishi. Itakuwa ni changamoto, itakuwa ni changamoto kabisa. Itakuwa ni changamoto kabisa. Kwa hiyo maana ni muhimu sana kuweza kuzingatia matumizi ya neno kwenye muktadha wake. Hapa neno tajiri limetumika kuongelea utajiri wa mali, hapa neno tajiri limetumika kuongelea utajiri wa namna gani. Kwa sasa na maneno, kwa mfano neno wokovu, lazima uongelee katika muktadha. Ni wokovu kutoka dhambini ama ni wokovu kutoka katika hatari, physical danger. Neno wokovu linatumika kuongelea habari mbalimbali. Sio kila wakati unaposoma neno wokovu linaongelea kutoka dhambini. Sasa na ile andiko linavyotumika vibaya, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Alafu anafikiria kwamba ni wokovu huu wa kuokolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi au kuokolewa usipate hukumu milele. Wakati hiyo inaongelewa ilikuwa ni habari ya wokovu kutoka katika hatari na dhiki ilikuwa inawapata wale watu katika habari kwa sababu ya vita ambayo ilikuwa itukie ama hali ya magomvi, shida na mateso yaliyoyaje kwa sababu ya vita, kwamba anayevumilia hata mwisho atakayeokoka au atakayeokoka. Sasa atakayeokoka anatoa okoka katika nini? Anaokoka kutoka katika mikono ya watu wabaya, anaokoka katika dhiki, anaokoka katika yale majanga yaliyowapate. Hauongelei wokovu kutoka dhambini. So wokovu si kwa kuvumilia. Wokovu kutoka dhambini ni kwa imani katika Kristo Yesu, ni imani katika damu ya mwana kondoo. Nafikiri hilo ni vizuri kulifahamu sana, ni vizuri kulifahamu sana. You see? Kwa hii inakuwa inawezekana kuweza tukiwa na approach nzuri, maana ni muhimu kuwa na approach nzuri ya Biblia tunaposoma ili kuweza kuwa na ufahamu sahihi wa kilichoandikwa. Na hii itakuwa possible tu, itawezekana tu kama kwa uthabiti tutajielimisha katika utamaduni wa kuweka au kumaintain bidii kwenye kusoma Biblia, bidii. Na hivyo neno soma Biblia kila siku, omba kila siku, yanasikika sana leo katikati ya waamini, lakini muhimu kuongezea kiini cha au undani wa maelekezo hayo, namna gani ya kusoma Biblia yako. Sio tu kusoma, soma Biblia kila siku, namna gani unasoma? Lazima kuwe na manners. Soma Biblia kwa utaratibu, usisome kama shetani, usinyofoe. Soma kwa muktadha. Soma mistari. Tunaposema muktadha, tunamaanisha soma mistari iliyotangulia, soma mistari inayofuata, inayozunguka huo mstari unaosoma, kwa sababu sentence haitakuwa na maana au na maisha inayojitegemea yenyewe. Sentence inapata maana kutoka kwenye nini? Kauli na sentence nyingine inayoizunguka. Kwa usomaji mzuri utahusisha kusoma sura iliyopita, sura inayofuata, ama mistari ya mbele na mistari ya nyuma, ama kitabu kizima. Soma yote. Hapo ndipo utapata kuweza kuelewa nini kinazungumzwa. Ni muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tumejifunza namna ya kusoma vizuri Biblia, itakuwa muhimu sasa baada ya leo kipindi kitapoendelea, tutajifunza namna ambavyo tunaweza kuinterpret, namna ambavyo tunaweza kufanya fasiri ya teksti za Biblia. Ni muhimu sana. Namna ya kufanya fasiri ya teksti za Biblia ni muhimu sana. Kwa hiyo tutajifunza katika session yetu itakayofuata namna tunavyofanya interpretation, mambo ya kuzingatia. Itakuwa kama roadmap, namna roadmap kama ramani, namna ya kusoma Biblia yako kwa usahihi au ya kufasiri Biblia yako kwa usahihi. So utakuwa na mambo kadhaa kama 8 hivi ya kuweza kuiangalia. Hii ina maana gani? Kwamba kwa kufanya hivyo tutaweza kuelewa kile ambacho wale waliosikiliza mara ya kwanza walielewa. Ni muhimu sana. So Biblia hii haipaswi kusoma kama kitabu ambacho kinabadilika kila siku. Biblia hii inapaswa kusoma kama kitabu ambacho kina ujumbe mahususi. Watu walipokuwa wanaandika, waliandika mambo yalikuwa na maana za msingi wakati huo. Na wewe leo unayesoma lazima uketi mahali walipoketi wasikilizaji wa mara ya kwanza, walisikia nini, walielewa nini. Wewe ni upate kabla ya kufanya application, kabla ya kufanya matumizi, kabla ya kutumia kwenye maisha yako leo, kabla ya kupray kwenye situation yako leo, kwanza fasiri vizuri andiko. Na uwezi ukafasiri vizuri kabla hujasoma. So soma. Na kusoma tunasema soma namna gani? Anaginosko. Pay attention kwa details. Weka umakini kwa taarifa. Soma vizuri. Namna nyingine gani nzuri ya kusoma? Soma kwa muktadha.
Angalia mambo yaliyotangulia, mambo yanayofuata. Soma kitabu kizima. Soma kwa aya, usisome kwa kuangalia vimistari, kwa kuchukua vimistari. No, tumesema Biblia haikuandikwa kwa sura ya mistari, Biblia haikuandikwa kwa nini? Kwa koma, michangao na nini. No, haikuandikwa na hivyo vitu. Kwa maana yake lazima umakini uweko pale, na ni vizuri kusoma kwa aya, kuona conversation ilivyokuwa inakwenda, ili break wapi, inaanzia wapi, inaendelea wapi. Usikatize mazungumzo ukachukua juu juu. Ukachukua juu juu. Kwa kusema hivyo tutamaliza hapa leo, na siku inayofuata tutakuja kuangazia mambo 8 ya kuzingatia wakati ambapo unasoma ama ili ufasiri Biblia yako kwa usahihi. Mpaka wakati huo niseme kwamba Mungu amekubariki sana. Dumu katika mambo hayo. Amen.